Anasema subhanahu wa ta'ala katika suratu Yasin, wanaktubu ma qaddamu, tunaandika yale mema waliokwisha kuyatanguliza wao wenyewe, lakini wa atharahum, na zile athari zao njema walizoziacha katika dunia zinapoendelezwa pia tunawaandikia thawabu. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Basi tumezungumza upande wa mema hapo na upande wa mabaya hivyo hivyo. Mtu kama alifanya mabaya yeye mwenyewe akayatanguliza, atakwenda kukutana nayo. Lakini na kama aliacha athari ya mabaya ikapata wapambe huku wakawa wanaendeleza mabaya yale, siku ya Kiyama hal kadhalika atakuta zawadi yake kutoka kwa wale waliomrithi yeye. Siku moja namuona mama mmoja kashachoka kusema ukweli, anaitwa Malikia. Huyo mama wa marusha roho, sijui wa mipasho, sijui mama gani, jina lake simjui, lakini umaarufu wake anaitwa Malkia. Huyu Malkia ana watoto, miongoni mwa hao watoto wake huyo mmoja kibwengo ana afadhali. Sasa anaambiwa anafanya huyu mtoto anafanya jambo fulani, yani yeye anaona fahari yale machafu anayoyafanya na mchafu mwenzake, yeye wala ile kusikitika wala kuona tatizo kwamba mwanangu anafanya machafu haya, yani yeye anaona ile ndio fahari maskini. Subhanallah, tusiwe wazazi kama hivyo. Siku ya Kiyama mtu atakwenda kujuta, kwa nini nilikuwa na baba kama huyu? Kwa nini nilizaliwa na mama kama huyu? Ndio maana Uislamu ukatuhimiza sana, miongoni mwa haki za mtoto, Mwenyezi Mungu anatuambia kupitia mtume wake, haki ya mtoto ya kwanza, wewe baba kuhakikisha unamtafutia mama mtoto wako atakayekuwa mama bora kabla mtoto mwenyewe hujamzaa. Yani unapofikiria kuoa, maana yake ujue nitakuja kupata mtoto. Huyo mtoto huyu ninayetaka kumuoa anastahiki kuwa mama wa watoto wangu kabla hujaoa. Na huyo mtoto wa kike anayetaka kuolewa na huyo mwanamme, na yeye anatarajia nikiolewa nitazaa. Je, nitakapozaa huyo mtoto wangu hatakuja kunilaumu kwa kuzaa na baba huyu, yeye ndo akawa baba yake? Kuna watu humu wanajuta, lakini ndio hawana la kufanya tena. Huyu ndio baba yangu, mtu anajuta, huyu ndio mama yangu. Kuna watu wanajuta katika hali kama hiyo. Kwa hivyo mtu ajitahidi sana, ajitahidi sana. Familia anayokwenda kuioa ni familia mwanawe atakapokuja kuzaliwa, wale kuwa wajomba zake ataridhika? Familia nzima walevi, we unakwenda kuoa hapo mtoto wako unataka aweje? Akenda kwa wajomba zake wote hawafungi, inakuwaje hapo? Basi katika haki za mtoto wa Kiislamu, wewe baba unayetaka kupata mtoto kabla hajazaliwa, uhakikishe unamtafutia mama, haji kukulaumu yule mwanao kwamba baba hakunipeleka kwa mama mbaya. Lakini kuna watu wanajuta, wanaona haya, hawana la kufanya kwa sababu amezaliwa na mama, anaona aibu hata kumwelekeza mbele za watu kwamba huyu ndio mamangu au huyu ndio babangu. Tunafahamiana eh? Tayib, wakadhalika nufassilu alayati walaallahum yarjiun. Huenda kwa kusomewa, huenda kwa kuzinduliwa, watu wanaweza wakarejea wakarudi katika twaa Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.